Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Nitaleta chakula kidogo, mburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmemwijia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande, ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama alivyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Neno la Bwana. Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako, atakayekaa yako? Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako, atakayekaa katika hema yako?
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya 24 hadi 28. Nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambalo nimefanya mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, Tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 38 hadi 42. Ikawa katika kuenenda kwao, Yesu aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akamsikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu kuniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Neno la Bwana. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Ndugu zangu wapendwa, tunaadhimisha Dominika ya 16 ya mwaka wa kanisa, mwaka C. Na masomo yetu siku ya leo yanatualika kwenye tema ya ukarimu. Ukarimu wetu kwa binadamu wenzetu na ukarimu wetu kwa Mungu. Mwanadamu kwa jinsi alivyoumbwa, ningeweza kusema ni kiumbe ukarimu. Tumesikia somo la kwanza, Ibrahimu anawakuta wageni, anawakirimu na anawashawishi kwamba mnipe nafasi niweze kufanya jambo kwa ajili yenu, pate chakula kidogo, mkanawe miguu, muweze kuendelea na safari. Kumbe hata ukarimu unatafutwa. Ibrahimu anatafuta nafasi hii ya kuweza kutoa ukarimu. Pengine katika nafasi mbalimbali sisi tumeshindwa kutafuta tunawezaje kutoa ukarimu, mpaka tumelazimishwa kutoa ukarimu wenyewe. Kwa hiyo Ibrahimu Anapopata nafasi hiyo anaitumia vizuri. Tumesikia katika somo hili la kitabu cha Mwanzo sura 18, anapopewa nafasi anaichangamkia. Anaanza anakimbia kwenda hemani kwa Sara, anakimbia kwenda kundini kuhimiza kwamba fanya haraka kwa nafasi tuliyopata. Kwa hiyo wanaandaa na mwisho wanatoa ukarimu. Lakini neno la pili tunaona tukishatoa ukarimu wetu vizuri, Mungu na yeye anatukirimu. Mungu na yeye anarudisha ukarimu wake kwetu sisi. Mwishoni, baada ya kufanya ukarimu huu, Mungu anasema kwamba utapata zawadi ya mtoto. Na Sara na Ibrahimu walikuwa wazee. Ukisoma vizuri somo hili utaona kwamba kuna sehemu hata huyu Sara anashindwa kuamini kwamba hilo litawezekana kwa sababu ni mzee, na anacheka. Na kwa namna hiyo Mungu anasema, je, kuna neno lolote lililo gumu la kumshinda Bwana? Ndio hapa tunaona pia nguvu ya Mungu. Kumbe Mungu anapenda atende, atufanyie mambo mazuri sisi pale ambapo na sisi tunatafuta nafasi ya kumkirimu. Kwa hiyo Mungu anatoa pia ukarimu wake, anampa mtoto au anawajalia zawadi ya mtoto kupitia ukarimu huo. Pengine sisi tumefunga maisha yetu, tumefunga ule ukarimu wetu, hatuutoi namna hiyo kwa Mungu, na hivi Mungu ameshindwa nafasi ya kutupa sisi ukarimu. Kwa hiyo tunakumbushwa siku ya leo kwamba ukarimu wetu una baraka. Ukarimu wetu una baraka. Mungu anatubariki kupitia ule ukarimu wetu, lakini huo ukarimu utoke ndani, kama huu ukarimu aliofanya Ibrahimu. Tambue kwamba ni Ibrahimu aliyetafuta nafasi, anapoona wageni anawashawishi, na wanapokubali anatumia nafasi hiyo tena kwa haraka. Kwa haraka. Lakini sisi kwa nafasi mbalimbali pengine tumeshawishiwa ili tuweze kutoa ukarimu, pengine katika na michango yetu au sadaka zetu kanisani, tunatafuta mpaka mhamasishaji. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi kutoa ukarimu kwa Mungu mpaka uhamasishwe? Jamani, mpaka aje mtu anayejua kuongea vizuri afike hapa aseme tumsifu Yesu Kristo waumini na nini, mimi natoka sijui jumuiya fulani, nimekuja hapa kuwashawishi kuhusu ukarimu wetu, ukarimu jimbo au ujenzi wa kanisa. Mna kanisa zuri na sijajua shike mshike iliyotokea mpaka mkaja mkawa na kanisa zuri namna hii. Naamini kulikuwa na watu wa kuwahamasisha, jamani tutoe, mtolee Mungu. Naamini kuna wengine walitoa kwa lazima mpaka tukafikia hapa. Ukarimu si mpaka ulazimishwe. Ukarimu si mpaka uhamasishwe. Ukarimu utoke ndani. Utoke ndani. Ukarimu wewe ndio utafute, kama Ibrahimu alivyotafuta hapa. Natafuta nafasi niweze kumkarimu au kumkirimu Mungu wangu, na anapopata nafasi hiyo anaitumia vilivyo. Katika somo la Injili tunaona wazo hilo linaendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona hawa akina mama wawili, Martha na Mariamu. Martha ndio anayekuwa wa kwanza kumkaribisha Yesu nyumbani. Anamwambia karibu nyumbani. Na kwa sababu anakaa wawili, basi wanampokea nyumbani. Yesu anakubali, anaingia nyumbani. Natokea mitazamo miwili ya namna ya kumkarimu Yesu, mkirimu. Moja, Martha anaona kwamba kwa sababu nimemkaribisha nyumbani, basi niandae chochote.
Anakwenda jikoni, anaanza kuandaandaa. Lakini mwingine anaona kwamba si vizuri tukamwacha mgeni peke yake, anakaa, anaongea naye, anamsikiliza. Huyu wa jikoni ungeweza kusema kwa namna moja au nyingine kwamba kulikuwa kama kawivu fulani kwamba mbona mwenzangu amekaa tu pale, na anakwenda kwa Yesu anamwambia, mwambie anisaidie. Tunajiuliza kwa nini hakuenda kumwambia ndugu yake yeye mwenyewe kwa Mariamu, hebu njoo nisaidie. Angemgusa tu bega kwamba dada, hebu mara moja nikunong'oneze kitu, naomba njoo unisaidie. Amekwenda kwa Yesu, mwambie huyu anisaidie. Kwa hiyo kunaonekana kama kuna kamtazamo ambako si kazuri kidogo kwa huyu ndugu, lakini hata hivyo pamoja, usije ukazama zaidi kwenye kazi ukamsahau Mungu, lakini muingize Mungu katika kazi zako, usije ukayasahau hayo yote mawili.
Vyote viende Yesu.
Yote mawili yaende pamoja. Kwa hiyo sala na kazi. Kwa hiyo kama tumesema, hatua ya kwanza ukarimu wetu kwa Mungu ni katika kuhangaika kutafuta ya dunia, lakini kumbe hatua ya pili tunahitaji kukaa na Mungu mwenyewe, si tu kumpa yale tunayompa, lakini tukae na yeye, tutafakari, tumsikilize. Kwa hiyo ni zaidi ya hiki ambacho Ibrahimu alikifanya, na sasa tunaona mwono huu wa Mariamu kukaa miguuni pa Yesu. Ndio maana tumekuja kama hivi kusali, na baada ya hapo tunaendelea na maisha yetu, na lakini tunapaswa kwenda zaidi ya hapo. Mtakatifu Agustino anasema sala iwe kazi, Mungu wapendwa, au maisha yetu, sala zetu, kazi zetu, vyote viwe kwa ajili ya sifa na utukufu wa nani? Sifa na utukufu wa Mungu. Sifa na utukufu wa Mungu. Ukiona unatenganisha maisha yako ya hapa kanisani na maisha yako ya huko nyumbani, basi ujue kuna kasoro. Lakini ukiwa kanisani na ukiwa nyumbani, uwe mtu huyu mmoja. Kuna Wakristo ambao ni wazuri sana kanisani, funga mikono, pokea Ekaristi Takatifu, kufika kanisani, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Akitoka pale mlangoni anapoelekea kule, kadiri anavyokwenda ndivyo anavyoenda, anabadilika kama kinyonga, mpaka anafika nyumbani ni kitu kingine. Ameshakuwa limau, ameshakuwa sugu, ameshakuwa kivuruge. Na kadiri anavyotoka nyumbani kuja kanisani ndivyo anavyobadilika sura, kama Yesu alivyobadilika pale mlimani. Kwa anatoka kule labda ana rangi za ajabu ajabu, kadiri anavyokaribia kanisani anazidi kuwa na rangi nyeupe nyeupe nyeupe. Anapofika kanisani mweupe kama malaika amekaa. Tumsifu Yesu Kristo Baba milele amina. Na mara nyingi wengine huwa mnatuchanganya kweli tunaposikia migongano, namna mnavyoishi nyumbani na namna ambavyo tunakuona huko kanisani. Anapoleta anasema fulani, anasema we mwongo, fulani huyu anayekuja huko anapiga magoti anasalimia tumsifu Yesu Kristo, huyu huyu. Kuna muumini katika maisha anaishi na mwenzake jirani, yeye akaenda tu akaziba mashimo ya kutoa maji kwenye fence kama hivi. Jirani ameweka mashimo yale yanatoa maji kwa nje, ili kinyesha mvua basi maji yanatoka yanaenda huko nje. Yeye ni jirani, chukua vitambaa, mvua inanyesha, ziba ziba ziba.
Huyu jamaa, huyu jirani ndani nakuta mbona maji yanajaa humu ndani? Yanazidi kujaa tu, vipi? Kuangalia kwenye mashimo hayatoki. Kwenda nje kuna vitambaa. Na mara nyingine tunapofanya hivi watu wanatuona. Na sisi tuliona fulani alikuwa anainama hapo, tukadhani sijui anafanya nini, sijui anazibua au anafanyeje. Kwa hiyo akawa ameziba, maji hayatoki. Lakini huyu aliyeziba sasa, muone sura yake kanisani, anavyofunga mikono kanisani, anavyofika kupokea Yesu wa Ekaristi, utadhani huyu ni malaika Gabrieli. Tusiwe na maisha ya namna hiyo mbili, tuunganishe tuwe kitu hiki kimoja. Ndio maana Yesu anasema roho i dhaifu, roho i tayari lakini mwili ni dhaifu. Na lakini Yesu huyu huyu Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 30 anasema mimi na Baba tu moja, tu moja. Kwa hiyo tufike sehemu tuwe kitu hiki kimoja, mwili na roho kitu kusiwe na udhaifu tena, unalemewa na mwili na huku roho, lakini tuwe kitu hicho kimoja. Kwa hiyo Martha na Mariamu waje wawe kitu hiki kimoja. Ndio maana nilisema kwamba kama ingekuwa labda ni vizuri zaidi Martha kwenda kumwambia ndugu yake, dada, hebu njoo mara moja, kwa hao angekuwa wamoja zaidi. Kwamba ndugu zangu wapendwa, tunapoadhimisha Dominika hii ya 16 ya mwaka wa Kanisa Karimu, tunamshukuru Mungu pia kwa namna pekee leo tunapowapokea katika utumishi wana utume wa Mtakatifu Rita wa Kashia. Rita wa Kashia, mtakatifu wa mambo yaliyoshindikana, ni mama huyu Mtakatifu Rita aliyeishi fadhila hizi za ukarimu. Aliishi fadhila za ukarimu, na sisi tunafuata, tunasema nyayo za Mtakatifu Rita, ikiwa ni kusali novena, ikiwa ni kuabudu Yesu wa Ekaristi, ikiwa ni kusali misa mara nyingi iwezekanavyo, ikiwa kusamehe. Si unakaa na kinyongo mwaka mzima hutaki kusamehe. Ikiwa ni kufanya kitubio, kila unapotenda dhambi hakikisha umejitakasa. Ikiwa ni kufanya njia ya msalaba, ni utume wenye majukumu mazito na yanayodai kweli. Kufanya njia ya msalaba si tu kwa Kwaresma, maisha yako, kama ambavyo Mtakatifu Rita alifanya. Sali mbele ya msalaba. Mtakabidhiwa leo msalaba hapa. Msalaba ule uwe ishara ya ushindi katika mahangaiko yenu. Wengi leo wanatupa msalaba na hivyo wanageukia kwenye mambo mengine, mambo ya giza. Shikilia msalaba. Msalaba huu ambao kwetu sisi ni nguvu na neema ya Mungu. Lakini pia Mwanarita katika ukarimu wake asali akiwaombea watu wengine, kusali zaidi na kufunga pale inapowezekana. Sali zaidi, bidishe kusali. Maneno ya Mtakatifu Paulo waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 5 ya 17, ombeni bila kukoma. Na siyo hiyo tu, Mwanarita anapaswa kusogea mbele zaidi katika nyayo za Mtakatifu Rita kusali rozari. Rozari hiyo ambayo umeivaa shingoni isiwe mapambo, itumie. Na kadiri kama ambavyo Mama Kanisa kila siku anatuhimiza kuna fungu la kusali, hakikisha unafanya hivyo na uende mbele zaidi. Mama Kanisa kwa mfano, siku hii ya Jumapili tunasali mafungu gani? Utukufu.
Pamoja na vurugu zetu za leo, hakikishe umemaliza rozari yako, tena uanze leo kusali mafungo au matendo ya utukufu, malize. Siku ya kesho matendo gani? Furaha, usali. Siku ya Jumanne uchungu, uyasali. Siku ya Jumatano utukufu, na Alhamisi mwanga. Ijumaa tunarudi tena uchungu, na Jumamosi furaha, Jumapili tena. Hayo uhakikishe unayafanya. Hilo litapunguza na hata kuondoa zile ambazo tunasema mtu amegawanyika. Akiwa kanisani ni mtakatifu, akiwa nyumbani ni wakala wa shetani. Kwa kufanya hayo utakuwa kitu hiki kimoja. Unavyoonekana kanisani ndivyo ambavyo unaonekana hata nyumbani. Ndio tunasema kutakatifuza nini? Kutakatifuza malimwengu. Kutakatifuza malimwengu zaidi sana, kama ambavyo Mtume Paulo waraka wa Kolosai ametualika, na hii ndiyo sala yenu wapendwa wangu wanarita, na yafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu. Hii ndiyo wewe sala yako. Furahia mateso unayopata kwa ajili ya kanisa. Furahia mateso unayopata kwa ajili ya familia yako. Furahia mateso unayoyapata kwa ajili ya utume wako kama mwanarita. Hapo tutakuwa tumeungana na Kristu, kama ambavyo Paulo anasema waraka wa Galatia sura ya 6 ya 14. Mimi nisione fahari juu ya kitu kingine isipokuwa msalaba wa nani? Wa Yesu. Msalaba ambao tunaona katika sanamu hiyo Mtakatifu Rita ameubeba, ni ishara tu ameushika, lakini alikuwa akitafakari mbele ya msalaba mpaka akapata kidonda kwenye paji la uso. Na huyo Mtume Paulo waraka wa Galatia sura ya 6 ya 17 anasema, mimi nachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu, chapa za Yesu, vidonda vya Yesu, mateso ya Yesu, furaha na uchungu wa Yesu. Timiliza katika mwili wako, timiliza katika utume wako yale yaliyopungua katika Kristo. Timiza hayo. Utakuwa na muda wa kusema uongo? Utakuwa na muda wa kusengenya? Hapana, hautakuwa na muda huo. Shetani atakusogelea, shetani atakupitia. Maana kuna kamsemo siku hizi, shetani alinipitia ili mwende wapi? Maana wewe ulikuwa unasubiri kama unavyosubiri gari pale barabarani, nasubiri wewe na shetani anachelewa, alafu amefika, umeingia kwenye gari lake, unafika umefanya ulioyafanya, unasema shetani alinipitia. Si wewe ulikuwa unasubiri, shetani alinipitia. Kwa hivi tusiwe na muda wa kumsubiri shetani mpaka tupitie. Sisi tuwe katika matakatifu ya Mungu, kutakatifuza yale ya ulimwengu. Tumuombe Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tuwaombee. Tuwaombee wanaotume hawa, ili kwa kazi hiyo kubwa wanayokwenda kutakatifuza malimwengu, baadaye watatoka hapa na mshumaa watapeleka pale nyuma na kurudi tena, ishara kwamba wanapeleka mwanga wa Kristu kwa mataifa, kwa watu wengine, wanaeneza huo utume. Ndiyo kazi ambayo hata sisi tulipopokea mwanga ule, tulipobatizwa, tunakumbushwa tena katika vijilia ya Pasaka, tunapopokea mwanga wa Kristu ule kwamba twende tuwe nuru kwa watu wengine. Sisi tunawaombea, sisi tunawatakia yaliyo mema katika utume huo. Kumbuka utakalolipokea leo ni moto ambao umewashwa, usije ukauzima. Sehemu nyingi tunapopokea wanautume hawa, Baada ya miezi 6 wamerudi nyuma kabisa. Kwanza nguo yenyewe hawavai, katiba yenyewe hawafuati. Walianza juu kabisa kama watakatifu. Kwa karama hizo ukishikilia kweli unafika mbali sana. Lakini kadiri muda unavyokwenda, baadaye tunashangaa anarudi nyuma, mpaka baadaye tunamkuta ni mganga wa kienyeji. Hili lisiwe kwenu ninyi. Shikilieni utakatifu. Muombeni Mtakatifu Rita awafikishe juu kabisa kwenye alama hizo za upendo na mateso alizozipitia. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.